Sasa ndugu zangu, leo bana tunaendelea na kaunda suti ambayo tumeikata tayari, tushawekea hapo kwenye ukurasa wetu wa YouTube, mshaangalia namna ya kukata. Sasa tulikata lakini hatukuwahi kuishona. Sasa leo tunaenda kuishona. Kabla hatujaishona, tutaenda kuandaa vitambaa vya mbele. Kumbuka kuna swali moja nilipost kaunda suti kwenye grupu, wakawa wananiuliza kuna namna ya kuweka kile kipachi hapa juu. Kuna namna ambavyo unatakiwa kukiweka kile kipachi hapa juu ili kinakuja kuletea sehemu ya kuweka mfuko. Sasa kuna njia mbili za kuweka zile patch, kwa faida ya wale ambao walikuwa wanauliza yale maswali. Kuna njia mbili. Kuna njia moja ni ya kupiga darts hivi, umeona, kwa kitambaa chenyewe kwa chenyewe. Sasa hii njia lazima uwe umeongeza urefu wakati unakata, sawa. Sasa hii njia moja ndio hiyo kwamba utapima kuna ile inchi 2 ya yoke huku juu utaiacha. Alafu mfuko unapotakiwa kuwekwa ni inchi 9 kutoka huku juu. Kwa sababu ukiweka ile yoke kwenye kitambaa cha nyuma, kumbuka hii ni shati. Kwa hiyo kuna kitambaa inchi 2 nalala hapa kwa ajili ile ya yoke. Sasa ukipima ili usichanganyikiwe zaidi, unaweza kaanza na inchi 7 hapa. Kwa kutoka hadi hapa ni inchi 7. Sawa? Kwa hiyo hapa inchi 7 utaweka, kwa sababu utashona pia, kwa hiyo utaweka 7.5 hapa. Mfuko wako utaanzia hapa kwenye 7.5. Ukikata kwenye kaunda shati yoyote. Kwa hiyo anzia hapa, pima inchi 7.5 mpaka hapa. Kwa hiyo njia ya kwanza ndo tungepima mpaka hapa, tungekunja sasa ile kitambaa chetu, tungepiga hivi. Umeona? Kwa hiyo ingekuja ule mstari wetu. Ile kwa sababu wakati tunakata hatukuongeza allowance zote za kutengeneza hii, tutatafuta kitambaa kingine. Hiyo ni njia nyingine ya pili, kama kitambaa chako kinakuruhusu. Tutatafuta kitambaa kingine cha juu, tutakata kama ambapo huwa tunakata yoke, tutakata sawa. Tutatafuta kitambaa kingine. Kumbuka kitambaa chochote kile kinakatwa kiurefu hivi. Kwa hiyo ukikata tu hivi, bila kuonyesha, vitaonyeshana ni vitambaa viwili tofauti. Kwa hiyo hapa tutakata kiurefu kama hivi ambavyo tunakata. Umeona? Kwa hiyo tutakata hivi. Kisha kata hivi, tutakata hivi. Umeona? Tukishamaliza hapa, tukishamaliza kukata hii kitambaa chetu hiki, tutakinyosha hapa, tutakinyosha hapa kwa kunyoka kabisa. Tutakinyosha hapa. Umeona? Hii pia utainyosha. Umeona hapo? Kwa hiyo kishamaliza kunyosha hapa, tukishamaliza kunyosha hapa, kwa hiyo tutapiga, nimekwambia njia nyingine ya pili ni kuweka inchi 7.5 kutoka hapa katikati hapa, tutaweka inchi 7.5.
7.5 hapa. Kwa hiyo utachukua kitambaa kimoja hapa, umeona, utakiweka hivi. Hakikisha unapokiweka hivi kimenyoka. Ukikiweka hivyo Kwa hiyo tukishamaliza hapa, tutaweka ile hemming tape yetu hapa. Tutaweka hemming tape. Kama huna hemming tape hapa, unaweza ukashikisha kwa zile pin au kwa hiyo nimekwambia kama hauna hemming tape unaweza ukatumia zile pini au ukatumia sindano kwa kushikisha tu, baadaye utakuja kuweka mambo sawa. Umeona? Kwa hiyo tukishamaliza hapo kushikisha hapo, tunayo tutalinganisha sasa kwenye vipimo vyetu sasa halisi. Hivi ndio namna ambavyo tunakaweka kale kadude ambacho watu wengi waliuliza maswali. Tutalinganisha sasa kwenye vipimo vyako halisi. Kishamaliza hapo sasa, kipengele kinachokuja kuna alama hii hapa na alama hii hapa. Kwa hiyo tutakunja kwa kupata hizi alama zetu. Hii tunaandaa kitambaa cha mbele. Umeona? Kwa hiyo hapa tayari unaweza kuona kabisa kwamba namna gani kitambaa cha mbele kimeandaliwa hapa vizuri kabisa namna hii. Umeona? Kwa hiyo tukishamaliza kuandaa hapo, tutakuja tutafanya kitu fulani pia, tutashikisha namna hiyo. Umeona? Kwa hiyo hapa kitambaa kimoja cha mbele tunakuwa tumemaliza namna hii. Umeona? Tutakuja kutengeneza pia kitambaa kingine cha mbele.
Sasa hiki cha mbele kingine tunachotakiwa kufanya, tutachukua kitambaa hiki cha mbele hiki, tutalinganisha hapa, tutalinganisha hapa, kishalinganisha hapa, tutaweka alama hapa. Umeona, kwa sababu vilikatwa pamoja, kwa hiyo vitakuwa vimelingana, sawa. Tutaweka alama hapa, lakini pia huku utaweka alama. Umeona? Ukishamaliza kuweka hizo alama zako, utachukua sasa kile kitambaa ambacho tulikunja, tutakiweka kwa kulinganisha zile alama zetu ambazo tumeziweka hapa namna hiyo. Halafu tutakuja kutengeneza hemming tape yetu hapa. Nani? Hebu hapo atulia. Kwa hiyo the same kama tulivyofanya kile kingine, tutakuja tutakatia, baki kwenye vipimo vyetu halisi sasa. Kishamaliza hapo, tutakunja kama tulivyokunja pia kile kingine. Kwa hiyo hapa tunakuwa tumemaliza kuweka hivi vidude. Swali ambalo mliuliza ni hili hapo. Kwa nini tuliunganisha pale? Ili kusudi tukija kufunga vishikizo vyetu hapa. Umeona? Tukija kufunga vishikizo vyetu hapa, hii mistari hapa haitaki kuchengana. Umeona hapa? Tukija kufunga vishikizo hapa, hii mistari hapa hivi haitaki kuchengana. Moja iwe juu hivi au nyingine iwe chini hapa. Hiyo ni kitu ambacho hakitakiwi kabisa kutokea. Kwa hiyo unalinganisha hivi ili hizi strips zikae namna hiyo. Kwa bila shaka hapa kwenye kuandaa vitambaa vya mbele tukawa tumeelewana. Sasa basi, tutaenda kutengeneza mfuko wetu ambao utakuwa tutaanzia hapa kuja hivi, tutaanzia hapa kuja hivi. Kwa hiyo twende tukatengeneze vitu vingine hapa chap chap.